Unitalent, yeah. Ooh.
UnitalentShow.
Alright. Mzee vipi?
Shwari kaka.
Salama.
Fresh.
Unaitwa nani?
Andrea Samsoni.
Andrea Samsoni. Unatokea chuo gani?
NIT.
Alright. Aha. Do you think you got what it takes to win 10 million?
Yeah.
10 million.
Yes.
Okay. Tunakusikiliza.
Charlotte. Yeah. This for my baby. Wendo mtoto ambaye unanifaidi na una akti kama joto ule wakati wa baridi, nikisimama kakubanda wendo unakuwa falidi mama, usiende kudanga wakaja kakufaidi na umenteka kabisa ngosha, umesuza moyo wangu of course mahati washa, japo sometimes sina salio la kutosha, usinibanie mama, nipe kalio la kukosha, ambaye we ni mkali yani so much peace, usiku wasilali wani so much kwichi, mtoto na chulali yani so much beauty, na sitaki uende mbali wani so much miss, wanataka tu wachane wataona more haya, penzi la kima chame twashushia more fire, kote tujulikane sifa sifa mo haya na mapenzi long journey mama no more retire, we ni queen mimi ni king, tujenge hii maya.
Andrea, biti yako imekatika kama ndo style yako?
Yes. Nashangaa amenizimia biti, sijaelewa. Biti limezima, sijaelewa, nikaona niendelee bana.
Okay, sawa.
Yeah. This for my baby. Wewe ndo mtoto ambaye unanifariji na una act kama joto ule wakati wa baridi, nikisimama kakubanda wendo unakuwa falidi mama, usiende kudanga wakaja kakufaidi na umenteka kabisa ngosha, umesuza moyo wangu of course mahati washa, japo sometimes sina salio la kutosha, usinibanie mama, nipe kalio la kukosha, ambaye we ni mkali yani so much peace, usiku wasilali wani so much kwichi, mtoto na chulali yani so much beauty, na sitaki uende mbali wani so much miss, wanataka tu achane wataona more haya, penzi la kima chame twashushia more fire, kote tujulikane sifa sifa more haya na mapenzi long journey mama no more retire, we ni queen mkingi sa tujenge hii maya, nikuvishe na ringi nikuteki kokaya, nikakutambulishe mambo yawe hala hala, maana washa kukubali wanangu akalanga lala na sifikiri kabisa hata ku break up, navokupenda kila siku mimi na pray up, kiakili kabisa ushani catch up, sasa niseme nini kwako mi ha, like father like mother like son like daughter, we love each other nazishapatana nyota, calm down brothers msije mkajichosha, kilichobaki ni bada na baraka za chocha, I love you my bae yani BAE, mambo ni hoi high LOVE, penzi letu limetachi kabisa mahati chemba, I don't love you too much, nakupenda tu December, nende wapi ntange tange, nanze kupange pange, sogea kupande pande, you are my future, achawa pambe pambe, situzi change change, mawendo wange usije ukanisusa, tunafatana muda wote kakumbi kumbi, kwa ndai kwa chacha malodi za vumbi vumbi, tunapatana gandana kagundi gundi, na squatch watakesha sana mapofu mabundi, akili umeiteka pia, asili nakupa mia, the way mi nakupa nia, yani of course my dear, bye when mkali yani so much peace.
Okay.
Yeah.
Umaliza.
Yeah, nimemaliza.
Hiyo verse kama treni ndugu yangu, verse du, bonge la verse. Ilikuwa na chorus au?
Ilikuwa na chorus, nimeunganisha hapo chorus kwa sababu mimi sio mzuri kwenye kuimba, so nimeamua nichane oje.
Sasa huwezi kutengeneza mziki ambao una chorus. Maana yake hapo haijulikani chorus ipi, verse ipi.
Yaani hiyo ngoma nilochana ina chorus. Kuna sehemu kwenye chorus sasa siwezi nikapozi, ndio maana imebidi niunganishe, maana pumzi pia na minia ninayo ya kutosha, ndio maana nimeflow mwanzo mwisho.
Sasa huwezi kutengeneza mziki ambao hauna sehemu ambao kunakuwa kuna bridge ya chorus. Hamna mziki wa hivyo. Labda kama ungekuwa umeandika verse moja tu ambayo haina chorus. Lakini pia flow zako leo ulizopiga hapa sio flow ambazo zinakidhi matakwa ya 50 bora. Yaani bado umepiga flow ambazo zilibidi ziwepo kwenye mchujo.
Yeah.
Bwana Ngosha.
Yeah, ngosha.
Yeah.
Kwa kama ningeomba lakini niombi.
Kama unaweza ukaniruhusu nikapiga hivi acapella nikakuchenjia flow ukaona jinsi na sound. Naomba lakini niombi.
Sasa huo sio muda wake. Yaani huo muda wake ulishapita.
Please.
Alafu haya mashindano Ngosha, au hebu tupigie mchano kidogo, tupigie. I'm giving you 45 seconds.
Yeah, you may request mana, hii ndo kali ya wana, ikipigwa watu wanajichana, kuna chandizi wala kubanana, fanya usiku na kuwa mchana, kama ni dhambi wa soli bwana mana, hata agano linatukanya, together with my guys hatulali siku hizi, we don't know the bed what is, tunatumia milioni hivi pesa kama Babylon ni busy, nikimsahau mchizi, teki mafoni kama Benny Pwendi Mr Easy, na mkola japande easy, kama wipali kama dhadali kama wamali, ngoma hodali inafanya tujisikie mbali, hata kama hatuna gasalali, pandisha na kuzishusha morali, mambo shwari kama yote mavaibu la wanalime leta majaribu, na chana nasi jaribu jaribu, achana na maaibu aibu, na paka ma bibi na mababu wana pali kweli hiri goma maajabu, biti kare mixana vina, watu mwendo kuchanganyana, home mwendo kudanganyana, eti nipo jobu kazi nafanya kumbe una parina kina ana DJ Siaka deshi bana nkasikia makelele ya wanakasikia madada wanasema ansa muendelea kuchana vesi zako noma sana mwambe DJ acha kubana kama vipi pia wana kali ya wana is on air dab shake au bembea cheza peka kuikosa pea ni siku ngapi don't care mimi nitakujali kuteki care njoo nikupe mavesi njoo enjoy nasi mimi ndo doctor mimi ndo nesi na watibu kwa mavesi na watoa gama stress mambo na kuwaga straight kutoka Mbogwe mpaka da kila kona ya mtaa kila nyumba kila ba nasikia ndo ina trendi kama we party without end usisubirie weekendi huu ndo muda cause when the time reaches.
Sawa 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 sawa.
So Andrea, you decided kwamba kwenye mchujo your performance ukaamua utengeneze wimbo ambao hauna chorus, afu ukapanga uombe second chance ili uchane hivyo, lakini performance yako instead of getting somebody who could sing the chorus for you because umesema huna uwezo, ukaamua kuchukua Vixen.
Ndiyo madam, yani kwenye chorus niliona itakuwa changamoto sababu mwenyewe muongo mbaya sina sauti ya kuimba. Mimi nachana. Kwa mtu wa chorus pale niliona nitazingua, nikaona nifanye hii verse ambao
Sawa, sisi tumekusikia, tutakujadili bwana. Asante sana.
asante.
Haya.
You can go.
Unaweza kwenda, asante.
Haji.
Bado ulikuwa ulichokuwa unakitafuta umekipata.
Ile tongue twist ilikuwa kali. That was good. Yeah, that was good.
Only that part.
Only that part.
Okay.
Lakini I didn't understand alikuwa anaongea nini. Hicho ndo, yani I was so keen and kasema nini?
You get? Unamtafuta, unamtafuta.
Kuna muda akasema kamusi. I was like, dictionary.
Kwa nini uliamua kuingia na video vixen?
Yeah, nimeamua kuingia na video vixen kwa sababu nyimbo yenyewe ambayo nilikuwa nimeenda kufanya ilikuwa inaniamuru nifanye hivyo kwa sababu nilikuwa naimba kwa mfano verse ya kwanza tu nilivyoanza nimesema wewe ni mtoto ambaye unanifaidi. Sasa ile kwanza vile afu mtoto aonekani yani kama ile tilaza fulani hivi, ndio maana yani nimeamua kufanya hivyo.
Kosa kwa nini mara pili ukachana?
Yeah, mara pili pale TID majaji wametaka unyama, umeona? Kwa mimi kama nifanye unyama, amenipa dakika sekunde 45 lakini nimeflow naona tu ana
Basi tufanye tu nyama.
yeah, tufanye unyama, unyama, unyama. Kazi kazi kama Neli shazi shazi.
Nipe basi freestyle.
Yeah, mtoto ni mzuri mimi siwezi kumtusi, na cheka alivyo mzuri utazania mlusi. Yuko soft wala hana chunusi, mama kuwa na mimi hizo shida hapa nuksi.
Haya, asante. All the best. Hivi kweli sina chunusi? Nabidi nianze kujiangalia vizuri kwenye kioo. Keep on watching.
In the eyes. I see the feeling of freedom as soon as I made a vocal why. This how you capitalize. This is for no lace and for a bit.
Habari watazamaji na wasikilizaji, naitwa Priska John Ilonga.
I'm over influenced by what you're doing. I thought I was doing the most. Somebody's doing.
Karibu katika kutazama show ya Unitalent usiku huu.
Woo! Yeah. Buddha liquor, Buddha liquor.
Ninatokea chuo cha Muhimbili na ni mshiriki wa Unitalent Season 2.
Yeah. Here we go. Uh-huh. Yeah. Buddha liquor, Buddha liquor.
Asante sana, mtegemee mambo tofauti usiku huu wa leo kwa sababu nimekuja kitofauti na pia nitapiga mambo ya kitofauti ya Kitanzania Tanzania.
We Buddha liquor, then we dive in. Yeah. Buddha liquor, Buddha liquor. Buddha liquor, yeah, okay.
So karibu sana na utakuwa pamoja nasi.
A Buddha liquor, Buddha liquor.
Asante.
Mambo,
Poa.
uko poa?
Ndio.
Michano,
Iko poa.
twende kazi.
Yeah. Huh. Let's go. It's Priska Billy. Yeah, I call myself that sometimes. Yeah. Uh-huh. Hey yo, mama alisema nisome na ninasoma ila bado. Dada kasema niimbe nishike mic nisonge hado. G na TAD niwe na punch mambo ni gado. Ndoto ni kuwa tajiri nilipe bills nipate Prado. 'Cause I got a dream big, I wanna live big. I'm on my own, I got yeah. Still I be stepping up, girl I'm on it, eh. Niwe kioo, eh, eh. I put it on, eh, eh. Nikki was wrong, hey, hey. Pesa ipo nitapata one day. Ukiwa high every day is your day. Kipaji kipo, working hard is okay. Siku moja kipaji kitapay, yo. Who am I? Najiuliza swali, napenda mziki nikiwa na sali. For billions, I need millions, will I get millions? Ila pesa mpaka upake vermilion, au pesa mpaka upake vermilion. Yo, tani pesa ni kilio. Stereo. One day watansikiza kwa radio. I don't know so much, japo nipo speedio. I don't do much, asante metega sikio. Naweza kuwa stanka shanka Young Dee, nikawa legendary kama Lady Jaydee. Mtaa unanihitaji, no way for plan B, C. God's blessing me now. Hey yo, who am I? Najiuliza swali, napenda mziki nikiwa na sali for billions. Who am I? Najiuliza swali, napenda mziki nikiwa na sali for billions. Yeah, I need millions. Yeah, I want to be a billionaire. And I'm no chameleon. Yeah. Thank you.
Priska John Muhimbili. Priska, kusema ukweli unaweza kurap, but content hiyo ni verse yako, mimi sijajua unazungumzia kitu gani. I think unataka kuwa Nicki Minaj sijui au Cardi B, yani hamna mashiko yani.
Sidhani kama kwamba hana mashiko. I think ni kwa sababu hajatoka out of the box, you know? You always do the same thing. Unaingia and you just do that. Remember, there are other rappers as well. Ambao rappers ambao wameshatangulia kabla yako wana get out of the box, huwezi amini. As in they're being creative. Wanatafuta jinsi ya kuinteract na audience pia. Yeah? So if you do get another chance, I really think you need to get out of your box. You can't come 10 and do the same thing. It gets kind of boring, right? Sindio?
Yeah.
Yeah. So you really need to show that you actually want to win. You can rap, yes. But what other special thing do you have kuicombine hiyo technique yako ya kurap? But you're good. You are.
Thank you.
Okay.
Alright. Priska bana, kwa kifupi leo unaingia, kama utapita, utaingia kwenye danger zone. Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu watu tunataka ujiongeze kama anavyosema leo, kwa sababu you are doing the same thing ambayo yani sio kitu ambacho tunakihitaji the most. Tunahitaji watu ambao wanakuwa na creativity to ya highest. Au vipi? Kwa hiyo make sure kama utapita utuletee kitu ambacho hujawahi kutuonyesha. Au vipi?
Sawa sawa.
Asante.
Sawa.
Àwọn kan like Gucci, àwọn kan like Fendi, àwọn kan like Ceruti, èmi ò like it. Àwọn kan like Gucci, àwọn kan like Ferrari, àwọn kan like designer, èmi fẹ́ràn. Fẹ́mi Fẹ́mi náà, Fẹ́mi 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 náà, Fire Fẹ́mi náà, my love is unconditional. Kẹ́mi Kẹ́mi náà, Kẹ́mi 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 náà, Fàlù Kẹ́mi náà, torí tọrùn Kẹ́mi náà. All the suffer we face, only you can relate. Go the ball every day. Àjọ máa lò gbà yí pẹ́ o. Àwọn kan.
Team Watu Wazima.
Washikaji kama Ulaya.
Hey, Mélange de luxe, tu as créé quelque chose de mauvais. Là où tu as mis le doigt, c'est faux.
Nalobi soki nga nalela bebe, yoka bien, soki papa lela mama, yaya, soki mama lela papa, ale baluka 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 mama baluka bebe baluka chérie, allez chérie. Chouchou bébé, chouchou bébé, tout le monde, hein?
All right.
I said, makofi kwa teacher tafadhali. Mimi siwezi kusema kwamba mmefanya vibaya kwa leo, lakini hamjanisisimua kwa sababu dancing ni movement ya bodies, choreography, lakini hamkuwa sawa muda wote. Kuna muda mnaachana achana. Hapana.
Okay.
I think the word you're looking for, it was messy.
It was not really messy, guys.
No, it was. It was. Yani formation zao, if you ukiangalia formation zao, you know they're all over the place.
It wasn't.
And I've told them before, sio kama mnakumbuka. I think mkiwa mna practice, it's like hamui makini kujua kama mnatengeneza V, basi tujue ni V. You can't be all over the place on stage. Like seriously, when you're dancing, there must be a formation that makes sense. All right? We're not saying you're bad, no, or rather I'm not saying you're bad. Unajua eh? Lakini I think ile, can we?
Okay, then can we okay, finish up. Okay, finish.
Yani if, but you've seen the other dancers, you guys, this competition is really stiff.
It is.
And then sijui kama mnaona, mnaangalia kwenye TV ili muweze kuangalia what you're up against. Mnaangalia? Yeah. So ukiwa unafuatilia mashindano unajua kabisa, hey, tunashindana na wale, oh my goodness, those guys got that comment.
Let us learn from that. We have to be better than that. You know? Sasa sijui kwa sababu you are too many, mnashindwa kujicoordinate. The concept was good and I see most of you mnakuja na hiyo concept ya mko darasani. Again, people don't want to think beyond, but if you get another chance, I really feel you need to put effort, guys. Yani effort. Na mkifuatilia, nobody was going, watu hawajashangilia because they have seen better.
Yeah.
They have seen better.
I agree, lakini
So people are not amazed. Lakini chief judge hapa akipita sawa.
for these guys, TID and Lea, naona kama wanafanya effort fulani.
Yeah.
Kwa hiyo please tuwapatie nafasi nyingine tuone kama wanaweza wakajirekebisha, kwa sababu nimeona mara nyingi ukiwa unajaribu kuwaweka sawa, I think kutokea kule walipokuwa mpaka leo walipofika hapa kidogo wamejirekebisha, lakini sio sana kama ilivyokuwa inatakiwa wajirekebishe. So naomba tu tuwape nafasi nyingine maybe.
Mimi nawapa nafasi.
Yeah, thank you.
Nawapa sababu kweli wanazo effort.
Lea. Yeah. Yeah.
Lakini tu watusisimue.
More.
Unajua crowd haijasisimka.
Yeah.
Kama tunawapeni nafasi, jamani, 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 jamani.
Yani hao walichokifanya wametuweka sisi kwenye conundrum state, just confusion.
Conundrum.
We're confused right now.
Yeah.
Like,
Your English is very deep. Hiyo conundrum hata sijai kusikia toka nimezaliwa.
What is conundrum? Conundrum, sijui quarantine, sijui nini. My friend.
Mara conundrum, mara anaconda. Ah, jamani.
sawa, sawa Wakanda.
Makofi tafadhali kwa Wakanda.
Wakanda, mmepata nafasi ya upendeleo kutoka kwa majudges. Yaani ni ya upendeleo kabisa. Kwa hiyo I think next time kama mkiboronga, I think that will be Baba Jenny bye bye, my friends. Haya, pamoja.
Sawa. Tumemaliza group D, tumemaliza, tumefunga group D, tumebakisha group moja tu, group E, kumalizana kabisa na hii safari ya robo finali kwa siku ya leo. Tusikilize judges kidogo, comments zikoje sasa. TID, mwanzo uliniahidi kwamba ni mapema sana kusema, ngoja performance kwanza zifanyike halafu utaniambia. Na kusikiliza TID.
Kweli kusema ukweli, nilikuambia kwamba nitaangalia, nafanya observation zangu. Si unajua mimi ni mtaalamu wa mambo haya. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi haya mambo ni mtaalamu.
Najua.
Nimeangalia mwanzo, umeniletea jamaa mmoja anaitwa Edward Mgala. No. Andrea Samson sio mkali. Hamza Saidi kanisisimua.
Okay, anatoka IFM.
Wakanda komsi komsa. Not so good, not so bad.
Hamsa Hamsa.
Hamsa Hamsa. Kwa kifupi nikisummarize,
Yes.
leo haujanipa vipaji Bwana G. Leo sijasisimka. Kundi lako leo halijanisisimua.
Si kazi ndogo kumsisimua TID. Sawa. Madam,
What's up, Jevo?
wewe umeonaje?
Yani today, from all the groups, Leonjo was the worst of all. I'm sorry to say.
Oh my God.
Yeah. Yani a disaster area, absolutely.
Okay.
Yeah.
Lakini wapo wawili watatu kidogo wamekuchengua na nini?
At least two, yeah. The drawer, hello, the guy who sketched, he was amazing, brilliant. I would love to see him again, you know?
Inawezekana hizi comments naambiwa mimi, lakini nadhani zina reflect kwa wanafunzi wote na watu wote ambao wanawasupport vijana wao. Chief Judge G nako, na wewe je kwa upande wako?
Watu wengi ambao naona leo wamepita watakuwa wamepita kwa dirisha dogo. You get?
Nakuelewa.
Bado msimamo unaendelea kubaki kwenye group A na group C.
Okay.
Group A na group C so far unaweza ukasema unaweza kuchambua na ukapata 10 bora, though hatujafika kwenye group la mwisho, lakini group la leo at least kama Hamza anaendelea kuonesha maana ya Unitalent, kwa sababu hapa sisi tunaangalia vipaji tofauti, sio kuimba peke yake ama kucheza peke yake.
Yes, sisi vipaji vyote, vyote.
So at least leo Hamza ametufanyia kitu ambacho kidogo kimetufurahisha. So for today tunaweza kusema Hamza, and then kama kuna wengine ambao watapata nafasi, watakuwa wamepata nafasi kwenye dirisha dogo.
Okay sana. Shout out sana kwa chuo cha IFM. Mshiriki wao leo inaonekana amepita direct. Safi sana. Labda kwa wiki ijayo tutakuwa tuna group E na group la mwisho. Then tunaingia kwenye nusu finali. Tunaitazamaje nusu finali? Tunaiona inaweza kawa ni hot au itakuwa tu nusu finali fulani nyepesi nyepesi hivi?
I'm telling you what, I think this time nusu finali inaweza ikawa nzito sana kwa sababu ndani yake kuna mtu wa sketching ambaye definitely najua atapita, alafu kuna dancers, alafu kuna mtu anapiga beatbox, alafu kuna waimbaji kama kawaida.
Okay. Yeah.
Na mimi najua kuna waimbaji ambao hawajapita bado kwenye magroup mengine, wapo kwenye group E.
Wa kutosha. Yeah, wiki ijayo.
So najua nusu finali itakuwa ya moto sana.
Haina noma, sawa. Mimi sitaki kutia neno lolote, lakini wewe kama unatazama show unataka kusema chochote fresh, tuambie tu pale Instagram, andika UnitalentShow, ongea ambacho unataka kusema, lakini haturuhusu matusi. Tuendelee kucheki UnitalentShow Jumamosi ijayo 3 kamili usiku mpaka 4 kamili, lisali moja zito sana kama kilo 100 hivi. So mbaya. Kwa leo ulichokiona umekiona, unaweza kusema chochote. Mimi naitwa Jivas aka Bob G. Nilikuwa pia na mwenzangu Nelly Kazikazi behind the camera, nyuma ya mambo yote director Rickson. Shout out sana kwa wewe unaitazama show kila Jumamosi. Shout out kwako ambao umekuja hapa venue, tunathamini sana. Na mimi nakuahidi kabisa wiki ijayo kundi la mwisho litakuwa kundi bora zaidi. Group A, Group C, naweza kubashiri pia likawa ndio Group E, magroup matatu. Then tukimaliza tunakwenda kwenye hatua ya nusu finali. UnitalentShow, kipaji chako, kiwanda chako. Bye bye. Tukutane tena Jumamosi ijayo. Wow.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.